Alhamdulillah rabbil alamin, sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masiku ya karibuni tulipokea taarifa ya kifo cha Abu Muawiya Hassan Awadh. Mara nyingi huwa anamtaja, na kwa munasaba wa kifo chake kuna ambao wamezungumza wakitoa tazia, wakitoa pole kwa sababu ya kifo cha Abu Muawiya. Allah amrehemu, amsamehe, amghufurie yeye na sisi pia. Na wapo ambao walizungumza kwa maana ya kutoa taalik na comment kwamba hali yake ni kadhaa na kadhaa na kadhaa, ambao ni upande wetu sisi masalafu, wakiona kwamba Abu Muawiya ndio mawqif ya masalafu kwamba amekufa, lakini hakuwa kwenye jada, hakuwa kwenye jada. Allah amsamehe, amghufurie, amrehemu, sababu yeye ni Muislamu. Baada ya haya yaliyojiri, walizungumza baadhi ya watu, baadhi ya maduati upande wake yeye walizungumza, kama vile Abu Zagari kutoka Unguja huko, Abu Musab anajiita Tanzani, Haruna Rashi huyu yuko Mombasa, Muhammad Bacho pia huyu mara nyingi naye huwa hajulikani. Waishawahi kushirikiana na Abu Muawiya kwenye dawa, lakini walikuja pia wakatengana, lakini sasa hivi naona pia anamfanyia difaa, anamtetea sasa hivi kama vile jamaa yake. Mimi nikaandika makala, nilizipatia kichwa cha habari kwa maana ya as-sawaiqul muhriqa li shubuhati Muhammad Bacho wafaqahu Allah ta'ala at-taihu anil haqq. Kichwa cha habari hiki mimi sikukipatia tarjama, lakini ilitokea baadhi ya vijana ambao wanasimamia baadhi ya majumuati zetu wakatoa tarjama ya Kiswahili ya maudhui hii. Baadaye kuja kugundua ilitokea makosa katika tarjama walioweka, afana Allah wa iyahum. Lakini maana sahihi ni kwamba as-sawaiqu al-muhriqa, sawaiq ni radi, mtumia maulama kusema radi kama walivyotaja baadhi ya ulama kina Ar-Raghib Al-Asfahani rahimahullah, kwa maana radi zenye kuunguza shubha za Muhammad Bacho. Allah muwafikishe yeye na sisi aliyepotea kuiona njia ya sawa, njia ya haki. Nimetoa kichwa cha habari kwa munasaba huu kwa maelezo haya kwa sababu tofahamu katika historia ya dawa yake Muhammad Bacho ni mtu ambaye hajulikani, yani haeleweki yuko kwenye njia gani. Leo yuko na hawa, leo yuko na hawa, mara amewaunga mkono masalafi, mara amewakataa, sasa hivi yuko na Barahiani. Ala kulli, ni mtu ambaye haeleweki na haieleweki manhaji yake, na maneno yake ni maneno yenye kujigonga gonga, mara amekariri maneno haya, mara ameunga mkono maneno haya, kama alivyosema baadhi ya salaf, inna dhalala haqqa dhalala an ta'rifa ma kunta tunkir wa tunkira ma kunta ta'rif. Dhalala, haki ya dhalala ni mtu kuyakataa yale ambayo ulikuwa unayapinga au kuyapinga ulikuwa ukikubali. Mtu akitaka kufahamu yuko kwenye dhalala ni kufika mahala yeye anayakubali aliyoyakataa au la. Sasa yeye ana tabia hiyo. Allah muwafikishe, amuongoze na amthibitishe kwenye haki baada ya kumuongoza. Sasa alitoa sauti hivi karibuni, na yeye akitoa mchango wake kwenye kumfanyia difai ustadhi wake Abu Muawiya. Alitoa kalima ambayo ndani yake alitaja masuala sita akielekeza kwa Sheikh Al-Fadhil Abul Fadhl Qasim bin Mafuta ibn Qasim.
Yeye anataka kuzungumza na Sheikh Qasim, lakini maswali yanawahusu masalafi umuman. Kwa hiyo tukaona sisi ni lizaman kumfanyia majawabu yeye, kwa sababu yaliyozungumza yanafungamana na dawa na maduati. Kwa nini yeye amuhusishe Abul Fadhl? Bali sitasema shekhe yeye asihangaike na kijana huyu, kijana ambaye yani hana haja kujibiwa na mashehe zetu, tajibiwa na vijana wenzake. Akaifungua kalima yake hiyo aliodai kwamba ana maswali magumu, maswali mekundu kumpelekea Sheikh Abdul Fadhl. Amefungua kalima yake na maneno ya Sheikh Al-Allama Ibn Barjas rahimahullah kwenye kitabu cha Buhuth Nadwa. Akataja maneno waqad bulina fi hadhihi al-azmina bi ba'd al-muntasibina ila as-salafiyya mimman yaghuluna fi al-hukmi 'ala an-nas bil bid'ah ila akhir ma dhakar. Maana ni kwamba akisema tumepewa mitihani, maana ya maneno ya Sheikh asema tumepewa mitihani kwenye zama hizi kwa baadhi ya wanaojinasibisha na salafia. Tumepewa mitihani na baadhi ya watu ambao wanajinasibisha na as-salafia ambao wanaghulu, wanavuka mipaka kwenye kadhia ya kuwahukumu watu kwa bid'a. Baada ya kutaja haya maneno akasema leo imefika mahala, yani akatoa maelezo hayo kwamba yani sasa hivi mtu akiulizwa wasemaje kuhusu fulani, mubtadi. Kwa maana yeye haya maneno nazalahu ala salafiyin, ameyateremsha haya maneno kwa masalafi. Kwa maana masalafi wamekuwa na tabia wakiulizwa kuhusu fulani, ni ipi hukumu yake, ni ipi hali yake, fulani mubtadi. Aha, ni ipi hali ya fulani, fulani hizbi. Aha, wasemaje kuhusu fulani hizbi? Akasema wamepetuka mipaka ya akhi. Masalafi maana yake masalafi wamepetuka mipaka kwenye kuwahizibisha na kuwabidiisha watu. Sasa haya maneno sisi tunaona kuyatolea ubainifu ufuatao. Kwanza kubainisha muradi wa Sheikh rahimahullah Ibn Barjas, kwa sababu ni alim salafi sunni, kubainisha muradi wake kwa maneno haya na makusudio ya haya maneno ambayo yeye maneno haya ameyafanya ni yenye kuwahusu masalafi, kwamba masalafi wamefanya ghulu kwenye at-tabdii, na mpaka imefika mahala mwishoni kule itakuja kadhia nitakuja kuitaja kusema kwamba masalafi wao ni masalafia jadida kwa sababu wamefanya ghulu kwenye kuwahukumu watu kwa bid'a. Na mara nyingi wanakariri kwamba sababu ya wao kuwaita masalafi ni masalafi ya jadida ni kwa sababu masalafi wao wanafanya rad, wanafanya rudud na tahdhir kwa mukhalifin. Wao wanaona huu mlango ni mpana, mtu kufanya mukhalafa mmoja miwili haimtoi mtu kwenye manhaj, kinyume na walivyokariri maulama wa aqida salafia na manhaj salafi walivyokariri tofauti, kwa sababu wao wanaona mtu akikhalifu manhaj, akikhalifu msingi au misingi au hanatoka kwenye njia ya sawa ikiwa anafahamu na amebainishiwa. Na hii fikra haijaanza kwao, tutakuja kubainisha inshallah. Imeanza huko kina Abdurrahman ibn Abdul Khaliq, na wamesimama mashaikh alkibar wamefanyia rududi wao kina Sheikh Rabi na wengine. Alhasil ni kwamba sitosema la shakka, hapana shaka anna salafa wa aimmat alhuda, hapana shaka juu ya kwamba salaf na maimamu wa alhuda baada ya salaf walikuwa wakiwabidiisha watu kwa sababu ya mukhalafa wa njia ya salaf na manhaj ya salaf. Hapana shaka juu ya hili lilikuwepo tangu zamani na mpaka sasa hivi na hapo katikati, kuanzia wakati wa salaf, yani salafu salih, na wakati wa aimma alhuda, na wakati wetu sisi, suala la kubidiishwa watu kwa sababu ya kukhalifu manhaj, kukhalifu njia ya salaf na misingi ya dawa salafia ni jambo ambalo lilikuwepo. Kwanza hili tulifahamu, ili kufahamu maneno ya Sheikh bin Barjas alayhi rahmatullahi ta'ala yanayoashiria kwamba hilo lilikuwepo Nitaje maneno ya ulama wakitaja maana ya misingi ya dawa au misingi ya ahli sunna, usulu sunna, misingi ya sunna au misingi ya dawa salafia, nini maana yake? Nilitaja hili ili pia kulifahamisha hili jambo kwamba kumbe lilikuwepo na sisi si wa mwanzo. Hili jambo halijazaliwa leo, hawajalizaa masalafi kama inavyodhihirishwa na baadhi ya maduati akiwemo yeye Muhammad Bachu. Kwa hiyo nitazungumza kwa usulubu tofauti vile nilivyozungumza kule kwenye makalati, nitazungumza kwa usulubu tofauti kwa sababu lengo ni kumfahamisha yeye wafakahu Allah Ta'ala. Nitaja maneno ya Ibn Battah rahimahullah Ta'ala al-Ukbari kwenye al-Ibana alipokuwa akianza kutaja misingi ya ahli sunna, asema wa nahnu dhakirun sharh sunna wa wasfiha wa ma hiya min nafsiha wa ma alladhi idha tamassaka bihi al-'abdu wa dana Allah bihi summiya biha wastahaqa ad-dukhula fi jumlati ahliha wa ma in khalafaha aw shay'an minhu dakhala fi jumlati man ibnahu wa dhakarnahu wa hudhira minhu min ahli al-bid'ah waz-zayg. Maana ya maneno ni kwamba anasema Ibn Battah, sisi tutataja sharh ya sunna, yani maelezo kuhusu masala ya itikad na wasfa wake, tutataja wasfa wake pia, wama hiya min nafsiha, na tutataja pia hayo mambo na yale ambayo mtu akishikamana nayo, mja akishikamana nayo, tutayataja yale ambayo mja akishikamana nayo na akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hayo mambo na hiyo misingi, ataitwa ni katika ahli sunna na atastahiki kuingia kwenye jumla ya ahli sunna. Lakini kipindi ambacho atakhalifu, hapa ndo nakusudia hapa, kipindi ambacho yeye atakhalifu, kuikhalifu hiyo misingi ya ahli sunna na dawa yao, au shay'an minhu, au akakhalifu chochote katika hiyo misingi. Wewe si lazima kama unaosema Ansar Sunna akiwemo yeye Bacha na wenzake na Barahiani wengine wasema kwamba mukhalafa mmoja tu mamtoa mtu kwenye manhaj. Kwa mfano Yasini Makumba ni mmoja katika Ansar Sunna, tuliwahi kufanya naye munadhara na tuliwahi kumfanyia pia rudud, kumuuliza maswali, kwani nyinyi Ansar Sunna, ili mtu atoke kwenye manhaji salafi yatakikana awe amekhalifu misingi mingapi? Kwa sababu tulimtajia dhalalat mikhalafat ya Salim Barahiani wafakahu Allah Ta'ala, lakini akasema kwani hii mikhalafa yatosha kumtoa kwenye manhaj? Hapana. Sasa sisi mara nyingi tuwauliza, kwani nyinyi atakana mtu akhalifu misingi mingapi ndio atoke kwenye manhaj salafi? Sasa ni jambo muhimu sana salafi nakana alifahamu. Je, lazima yani akhalifu misingi mingapi ndio atoke kwenye manhaj salafi? Kwa sababu wao hata ukitaja mikhalafa 10 ya mtu bado hawambidiishi. Lakini je, ni sawa? Sisi tuna majawabu. Sisi masalafi tuna majawabu. Majawabu ni kama ifuatavyo. Al-Allama al-Imam Ibn Battah al-Ukbari rahimahullah anasema wama in khalafahu, na kipindi ambacho mtu atakhalifu misingi ya dawa au shay'an minhu, au chochote katika hiyo misingi, hata msingi mmoja, dakhala fi jumlati man ibna, ataingia kwenye jumla ya wale tuliowaaibisha, yani wale ambao tumewakosoa, wa dhakarnahu, na kwenye yale ambayo tumeyatahadharisha, tumeyatoa, tumeyataja, na wahudhira minhu, na katika wale waliotahadharishwa, min ahli albidai wazayr, ataingia katika hao watu wa bid'a na zayr. Kwa hiyo si lazima mtu akhalifu misingi labda 10, 20, hata mmoja, lakini jambo muhimu na manati kwa maneno yetu ni kwamba suala la kubidiishwa watu kwa sababu ya kukhalifu misingi ya dawa ni jambo ambalo lilikuwepo tangu wakati wa salafu salih, wakati wa aimma na sasa hivi. Al-Imam Abu Amri Uthman Ash-Shahrazuri, Abu Umar au Abu Amri Uthman Ash-Shahrazuri rahimahullah, katika imma Shafi'iyya, akrani al-Imam al-Baihaqi na As-Sabuni, anasema katika kitabu chake cha Usuluddin, jamaatu usul as-sunnah an-najiya ahlaha au ahluha, anasema nimekusanya misingi ya sunna ambayo atafaulu na ataokoka yule atakayeshikamana nayo.
Nimekusanya misingi ya sunna. Ataokoka yule ambaye atashikamana na misingi hiyo, atafaulu. Wallati la yasau aljahilu nukraha, tena haipasi kwa mtu mjinga kuikataa, kupinga misingi hiyo. Wala alalim jahlaha, wala haifai kwa alim kuwa ana jahli, haifai kwa jahil, haifai kwa alim jahluha, kuwa ni mjinga na misingi hiyo. Yani ni jambo la ajabu, ni jambo la ajabu alim daiyan akawa hajui misingi ya dawa salafia. Waman salaka ghairaha, hapa ndio maana shahid, na yule ambaye atapita pasipo kwenye hiyo misingi, min almasali, katika mapito yoyote yale, fahuwa fi awdiyati albid'i halik, huyo atakuwa kwenye mabonde ya bid'a na ameangamia. Kuonesha kwamba kuna misingi ya dawa salafia, atakaye ikhalif au akakhalifu shay'an minha, akakhalifu chochote katika hiyo misingi, atakuwa ni katika watu wa bid'a. Kadhalika Ibn Qayyim rahimahullah katika Ijtimaa Juyush al-Islamiyya anasema faslun fima ajma'at alayhi al-umma min umuri ad-diyana min as-sunani allati khilafuha bid'atun wa dhalal. Anasema huu ni upambanuzi kuyataja yale ambayo wamekubaliana umma umekubaliana katika mambo ya diana, mambo ya itikadi na dini, katika sunna, katika mambo ya itikadi, allati khilafuha, mambo hayo ambayo kinyume chake ni bid'a na dhalal. Kwa hiyo mtu akienda kinyume na hayo mambo yaliyotajwa kwenye vitabu vya sunna vya itikadi, kinyume chake ni bid'a. Akienda kinyume ni bid'a, yuko kwenye bid'a na dhalal. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, sisi tutasema masalafi, ikiwa ni hivyo masalafi hawawabidiishi watu isipokuwa kwa dalili, lakini pia hawawabidiishi watu kwenye masaili ya amaliyat, masaili ya far'iyya, masaili ya fiqhi alati yasau fiha alkhilaf walijtihad. Hawawabidiishi watu katika masaili ambayo ni masala ijtihadiyya, masala ya kifikhi. Ikishajulikana hilo kwamba kumbe suala la kubidiishwa lilikuwepo, na tutakuja kuashiria kwamba wako waliobidiishwa kwa sababu ya kusuhubiana tu na mtu wa bid'a, wako waliobidiishwa tangu zama za salaf kwa sababu ya kupinga jambo moja kwenye masala ya itikadi. Alqadariya walibidiishwa na masahaba kwa sababu ya kupinga qadar, kadhalika makhawarij na mfano wao. Kwa hiyo tukishafahamu hili lipo na lilikuwepo, basi tutasema masalafi hawa wa zama hizi, masalafi hawa hawawabidiishi watu isipokuwa kwa dalili, kama ilivyokuwa pia zamani na kama ilivyokuwa kwa maimamu, hawawabidiishi watu isipokuwa kwa dalili. Lakini pia hawawabidiishi watu kwenye mambo ya kijitihadi, masaili ya fiqhi. Sasa ikiwa maneno ya Sheikh rahimahullah ta'ala Ibn Barjas asema kwamba tumepewa mtihani sasa hivi na vijana au na watu ambao wanafanya ghuluu kwenye tabidii, kwenye kuwabidiisha watu, tutasema wanaofanya ghuluu kwenye tabidii si masalaf, bali Sheikh anawakusudia wengine ambao wao yubadiuna min ghairi dalil wa fi masail ijtihadiyya. Ambao anawakusudia Sheikh ni wale ambao wanawabidiisha watu pasina ya hujja na dalili, pasina ya mukhalafa uliothibiti, au wanawabidiisha watu kwa sababu ya kukhalifu kwenye masaili ya ijtihadia. Hao ndio wamefanya ghulu. Lakini kubidiishwa kwa hujja kwamba fulani amesuhubiana na mtu wa bid'a, jambo hili lilikuwepo na ni moja katika adilla za kubidiishwa mtu. Na takuja kwamba yeye anapotaka kupatetea ni hapa, anataka kupatetea hapa, na kadhia kubwa yeye ni kumtetea Abu Muawiya ghafara Allahu lahu wa rahimahullah. Kwa hili lifahamiki kwamba tukishafahamu maana ya haya maneno ya Ibn Barjas na vile alivyoyabeba vibaya maneno haya kimakosa, wanazala wala salafiyin, na akayateremsha maneno kwa masalafi, tutagundua kwamba tanzili yake ni tanzili sayya. Ameteremsha maneno uteremsho mbaya sana kwa masalafi, kwa sababu masalafi hakuna waliyembidisha pasina ya dalili, pasina ya haki. Kama yupo aliyebidishwa na masalafi, kuanzia hao masheikh anaowataja yeye Sheikh Abdul Fadhli na wengine, basi awataje, alafu wao watataja dalili walizotumia kumbidisha fulani.
Walillahi alhamd, hum yubayinuna dhalik, wao wanabainisha hilo, wala hapana shaka kwenye hilo. Jambo la pili baada ya kulifahamu hili ni kwamba Al-Allama Ibn Barjas rahimahullahu ta'ala alikuwa akiendelea kuwasifu hawa waliofanya ghuluu, kama maneno aliyonukuu kwamba Sheikh aliendelea kuwasifu hao waliofanya ghuluu kwenye tabidii na kuwahukumu watu kwa bid'a. Ikafika mahala akasema kwamba hawa wanaofanya ghuluu kwenye tabidii wamefanya asli kwa wasiokuwa wao ni bid'a mpaka wabainikiwe na hali zao. Kwa hiyo Sheikh akawa anasema hao watu wanaofanya ghuluu ambao si masalafi, imma ni haddadia na wengineo, wanaofanya ghuluu kwenye tabidii, imefika mahala wao wanawafanya watu asili yao ni kuwa kwenye bid'a mpaka wabainikiwe na hali zao. Alafu yeye akasema sasa, akasema Muhammad Bacho, na hili ni kinyume na asli. Ndugu yako Muislamu unatakiwa uamiliane naye muamala wa tauhidi, muamala wa sunna. Hapa tunapokusudia hapa. Akatoa maneno kwamba lakini sasa hivi imefika mahala kwa masalafi kabla ya kumjua mtu hali yake, basi wao wanaanza kuamiliana naye labda muamala fulani kibida, anakuuliza hali yake, huyu vipi? Kwa hiyo hawamkubali mpaka waulize hali yake, vipi huyu, hali yake vipi? Kisha akataja lesh, kwa nini jambo hilo? Lianna al-asl bara'atu dhimma, bara'atu tuhuma, kwa sababu asli ni mtu kuepukana na dhimma na tuhuma mpaka ibainike kinyume chake. Alhasil ni kwamba kwa maneno haya anataka kuwaambia watu masalafi wamefanya ghuluu kwenye tabidii kiasi ambacho wao imefika mahala hawampokei mtu ima ni dai, hasa hasa hitozungumzia upande wa maduati, hawampokei mtu kuwa ni dai mpaka waulize hali yake, nipi hali ya fulani, yukoje huyu mtu, hali yake ni ipi? Kwa hiyo wao wanataka kulivunja hili, wanataka kuvunja msingi wa kufuatilia hali ya dai fulani kabla ya kufahamu, tufahamu amesoma wapi, ni sunni au si sunni. Wataka kuvunja msingi kwa sababu wanafahamu maneno haya yanapelekea kufuatiliwa hali za watu wa bid'a na kujeruhiwa watu kwamba fulani ni mtu wa bid'a, si mtu wa sunni, kwa sababu wanataka kulipinga hili, ndio maana wanajenga misingi hii. Sasa sisi tutatoa majawabu kusema kwamba al-aslu fil muslimi al-islam, asli kwa muislamu ni muislamu, asli kwa muislamu ni muislamu, si kwamba asli kwa muislamu ni sunni salafi. Tukisema hivi hatusemi kwamba huyo muislamu ni mtu wa bid'a kama asili yake ni muislamu si sunni si salafi. Hatusemi kwamba ni mtu wa bid'a, hatusemi kwamba asili ya mtu ni mtu wa bid'a, lakini tunasema asili ya muislamu ni muislamu, na asili ya muislamu ni kuwa katika jahala, ni kuwa mjinga hafahamu. Asili ya muislamu ni kuwa mjinga mpaka asome. Asili ya muislamu ni kutokuwa mwadilifu mpaka ithibiti kwake yeye ni mwadilifu. Asili ya muislamu ni kutokuwa salafi sunni mpaka ithibiti kwamba yeye ni sunni, ni salafi. Tuulize hali yake, ni sunni salafi? Naam. Hiyo ndio asili kwa waislamu, kwa sababu kumsifu muislamu kwamba ni sunni salafi ni mwadilifu, ni jambo la ziada, ni wasfa wa ziada. Wasema wasfu zaid, ni wasfa wa ziada. Na sisi tutanukuu maneno ya ulama. Lakini pia asili kwa maduati, asili yao ni kutokujulikana, asili yao ni kutokuwa na elimu mpaka tufahamu kwamba huyu kasoma wapi. Asili yake ni kutokuwa salafi sunni mpaka tufahamu kwamba yeye amesoma wapi, hali yake ni ipi na dawa yake ikoje. Hapa tunasema sasa ana wasfa wa ziada, ni Muislamu alafu ni sunni, kwa maana yuko kwenye njia ya salaf, yuko kwenye tariq salaf. Niyasoma maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ametaja maneno kwenye fatawa yake juzuu ya 15 ukurasa 357. Lakini kuna maneno yanafanana na haya nitakayotaja kwenye juzuu ya 18 ukurasa wa 179. Anasema Sheikh al-Islam, wa amma qawlu man yaqulu al-asl fi al-muslimin al-adala fahuwa batil. Ama kauli ya anayesema kwamba al-aslu fi al-muslimin, asli kwa waislamu ni uadilifu. Sababu uadilifu ni sifa ziada. Ni kama usema muislamu ni sunni asili yake, kama unaosema asili ya waislamu kuamiliana muamala wa sunna, kwa maana ni sunni.
Kwa maana tusiulizie hali yake kama alivyoashiria yeye. Tusema maneno haya, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema maneno haya ni maneno ya batil. Bali al-aslu fi bani adama adh-dhulm wal-jahl, bali asli kwa wanadamu wote ni dhulma na jahl, ni kuwa ni watu wa dhulma, ni watu wenye jahl, kutokufahamu. Kama qala taala wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Kisha akasema wa mujarradu takallum bishahadatayn, ama kitendo cha mtu kuzungumza na kutamka shahada mbili, la yujibu al-intiqalu au intiqalu al-insani, hapawajibishi kuhama mtu mwanadamu ani dhulmi wal jahli ila al-adl, kutoka kwenye dhulm na jahl kwenda kwenye uadilifu, kwa sababu uadilifu ni sifa ya ziada mpaka itufikie sisi kwamba fulani ni adil, fulani ni sunni salaf. Walidhalika al-allama al-Sheikh Abdul Muhsin al-Abbadi aliulizwa swala hili akasema al-aslu fil muslim huwa al-jahala, asli kwa muislamu ni kutokujua, kwa sababu kujua ni sifa zaida bila shaka, hapana shaka katika hilo. Hatta turafa al-adala, mpaka ijulikane uadilifu kutoka kwake, au aljarh au jarh kutoka kwake. Kwa hiyo maana yake nini? Ikiwa hali asli ni hiyo, inatakana sisi tuulizie watu, fulani ni dai, ni mwalimu wa dawa hii, amekuja kwa ajili ya kufundisha, tuulize hali yake, amesoma wapi, ni sunni, ni salafi, anakariri msingi ya dawa salafi au la. Lazima tuulizie hali hiyo. Ama kutaka kuyapindisha maneno haya kwa lengo la kwamba hawa wamefanya ghuluu, ya wamefika mahala mpaka wamuulizie mtu, sitasema ndivyo Uislamu ulivyo, na haya ni maneno ya ulama. Kwa hiyo Sheikh Abdul Muhsin anasema al-aslu fil muslim huwa al-jahala bila shak, hata yurafa al-adala, mpaka ijulikane uadilifu kwake au al-jarh au jarh kutoka kwake. Sasa tutafahamu vipi bila kuuliza, bila kufuatilia hali yake? Al-aslu anna an-nasa ghayra ma'rufin, na akasema asli kwa watu ni hawajulikani. Sheikh Abdul Muhsin anasema hivyo, kwa maana lazima tuulize hali za watu, dai huwa hali yake ni ipi. Aha, ndio maana maulama kina Imam Ahmad akisema undhuru ila man yanzil, kina Musa bin Uqba walipokuwa wakifika Baghdad, Al-Imam Ahmad alikuwa akisema watizameni wanaingia wapi, wanafika kwa kina nani, wanaenda kufanya dawa kwa kina nani. Hivyo ndivyo ilivyo. Sufyan Thauri alipokwenda Basra alikuwa anauliza hali Ar-Rabi bin Sabi, ipi hali yake, ma madhhabu, ni ipi madhhabu yake? Qalu sunni, ma madhhabu ila sunna, madhhabu yake hayakuwa isipokuwa ya sunna. Wakasema, akauliza anasubiana na kina nani? Akaambia ma'al qadar. Kwa hivyo lazima salafi sunni aulize hali ya dai fulani ikoje, na ndiyo asili ya dawa yetu sisi. Lakini kuyavunja haya kwa malengo ya kwamba eti hawa wamevuka mipaka na wasiuliziwe watu, wasibidishwe watu, hili ni jambo ambalo la yumkin, haliwezekani. Misingi na maneno ya ulama yabatilisha maneno haya. Kwa hiyo Sheikh Abdul Muhsin anasema al-aslu anna an-nasa ghayr ma'rufin hatta yati man yuthbitu adalatahu, mpaka aje atakayethibitisha uadilifu wake tuulizie, au yuthbita jarha, au athibitishe jarhi yake. Hiyo ndio asli ya Waislamu. Asli ya Uislamu ni Uislamu. Sheikh Abdullah al-Bukhari anasema wala yani hadha annahu mubtadi, wala haina maana tunaposema asli kwa Muislamu ni Muislamu si sunni, haina maana kwamba au si salafi, haina maana kwamba sisi tumembidisha au ni mtu wa bid'a, haina maana hiyo. Akaeleza kwamba lakini inapotokea ametajwa mtu na wasi wa salafia, tunahitaji hilo kulifahamu, na ndio maana maulama walimkosoa Ibn Hibban, kwa sababu Ibn Hibban mara nyingi anawasahihisha majhulin wasiojulikana, kwa sababu kaida kwake yeye asli kwa watu ni uadilifu. Ibn Hibban ameingia kwenye makosa katika vitabu vyake, li'annahu yeye, kwa sababu yeye anawaadilisha na anakubali riwayati za majhulin, ikawa yeye ni muntakad katika upande huu, kwa sababu kaida na asli kwake watu ni uadilifu, ikawa ni sababu ya kuingia kwenye makosa. Tazame kutubu za al-ahadith zilivyotaja masala haya. Al-Imam al-Barbahari rahimahullah anasema la naqulu fulana ala sunnah hatta tajtamia fihi khisal sunna, sisi hatuwezi kusema fulani ni sunni salafi mpaka tuone yamekusanyika kwake Majambo au mpaka tuone zimekusanyika kwake sunna au ile mambo ya sunna imekusanyika kwake. Tukiona imekusanyika kwake tutamuita sunni salafi. Kwa hiyo jambo atakana lifahamike. Na upande wa athar, kwenye zile makalat tumetaja athar, tukataja athar Ibn Abbas na Ibn Sirin. Al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala ametaja riwaya katika sahihi yake, kwenye mukaddima wa sahihi yake, riwaya ya kwamba Bushair alikuwa anakwenda kwa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, fajala yuhadithuhu, akawa anamsimulia, anamsomea hadithi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fajala Ibn Abbas radhiallahu anhu la ya'dhanu lihadithi, lakini ikawa Ibn Abbas hasikilizi hadithi zake, wala yanzuru ilayhi, wala hamtizami. Faqala Ibn Abbas, Bushair akasema, ewe Ibn Abbas, mali la araka tasma'u li hadithi, kwa nini mimi nakuona hausikilizi hadithi zangu? Yani kwa nini sikuoni ukisikiliza hadithi zangu? Na mimi nakuhadithia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala tasma, na wewe hausikilizi. Faqala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, inna kunna marra idha sami'na rajulan yaqulu qala Rasulullah sallama ibtadaratuhu absaruna wa asghayna ilayhi biadhanina. Ibn Abbas anamwambia, sisi ilikuwa zamani hivyo, pale tunapomsikia tu mtu asema qala Rasulullah sallam, basi tufanya haraka kwa masikio yetu kumsikiliza, masikio yetu yafanya haraka kumsikiliza, lakini pia macho yetu pia yamtizama haraka sana, tutega masikio tumsikiliza. Lakini asema falamma rakiba an-nasu as-sa'ba wadh-dhalul, walipopanda watu fitani na mambo ya uongo, zilipotokea fitani na uongo kupatikana na dhalalat, sirna, tukawa sisi lam na'khudh minan nas, hatuchukui kwa watu hata yurafa au na'rif, hatuchukui kwa watu tu, kila mtu akija tu akisema mimi ni shekhe ni dai, akifundisha tuchukue tu, aqala Rasulullah sallam qala fulan, tuchukue. Haikuwa hivyo baada ya hapo, haikuwa hivyo kwa sababu watu tayari zimeingia fitan na alkadhbu fihim, uongo kwao na dhalalat. Kwa hiyo maana lazima sasa tutizame fulani hali yake ni ipi, wewe amekuja ni mwalimu, tufahamu hali yake. Asli kwa maduati ni kutokuwa katika salafia, yani mpaka sasa tuwaulizie hali zao. Huyu ni salafi, amesoma kwa masalafi na anafundisha manhaji salafi. Lidhalika Ibn Sirin rahimahullah ta'ala anasema kama ilivyothibiti katika Sahih Muslim, lam yakunu yasaluna anil isnad, walikuwa hawaulizi kuhusu isnadi, ule mtiririko wa rijal almusila ila almatn, hawaulizi fulani hali yake ni ipi, fulani hali yake ni ipi, fulani hali yake ni ipi, walikuwa hawaulizi. Falamma waqa'atil fitna, lakini zilipotokea fitna, qulna sammu lana rijalakum, tulisema tutajieni marijali wenu, mashehe zenu, walimu wenu. Fayundharu, wewe inatizama, in kana min ahli sunna ukhidha hadithuhum, ikiwa ni katika watu wa sunna hadithi zao zinachukuliwa. Wa in kana min ahli bid'ah, na ikiwa huyo aliyetajwa ni shekhe wake, ni mwalimu na yeye pia amesoma kwake, turika hadithuhu, zinaachwa hadithi zake. Kwa hiyo ikawa ndio kaida wanakwenda nayo masalafi na maduati wa salafia, ndio kaida wanakwenda nayo. Kwa hiyo lazima tuulize hali ya fulani ikoje, huyu aliyekuja hapa ni dai, hali yake ikoje, ni salafi au si salafi, amesoma wapi, mashehe zake na nani, dawa yake ikoje, basi imesomeni kwake au msisome kwake, jambo liko hivi. Kwa hiyo haya ni maneno yanofungamana na utangulizi wa yale aliyoyafanyia yeye utangulizi. Kisha baada ya hapo akauliza maswali aliyoyaita maswali sita mekundu, lakini nahnu ajmalnaha, tumeyafanya kwa ijmal. Maswali yake yanarudi sehemu kuu mbili. Basi swali la kwanza ni kuhusiana na hali ya Abu Muawiya, kwamba je, Abu Muawiya ni hizbi au ni salafi? Uko wapi, uhizbi wake ni upi? Swali kama hayo ndio ambayo amekusudia kuyauliza. Kwa hiyo maneno yote haya anayatangulizia utangulizi kuja kufika kwenye mahala kwamba ataka kufanyia difaa ya Abu Muawiya, yeye na hao wengine ambao nimewataja hapa. Kwa hiyo swali la kwanza litakuwa ni hili. Sasa akauliza swala la kwanza akisema kwamba, akimwambia Sheikh Abdul Fadhl, na ameita maswali ni maswali mekundu, maswali magumu, Baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba wakiandika comment pale kwamba wallahi tunaogopa sana, yani wanaogopa kwamba masalafi hawataweza kujibu maswali haya. Sasa sisi tunawaambia hatuogopi, bali hapo hakuna maswali yoyote ni kutisha. Akasema tunaomba mikhalafa aliyokuwa nayo Abu Muawiya yaliyomtoa katika usalafi. Tunamuuliza Abul Fadli Qasim, kosa lake Abu Muawiya ni lipi? Je, amekhalifu Qur'an, amekhalifu Sunna, amekhalifu ijmaa? Hili ni swali ambalo ameuliza. Lakini pia hapa kuna munasaba kutaja hawa waliouliza mfano wa swali hili, kwa sababu kuna wengine wamezungumza pia baada ya zile makala, nao ni kina Abu Zagar. Abu Zagar naye pia aliuliza maswala, kuwauliza masalafi hasa hasa wanamkusudia Sheikh Abdul Fadhl. Sema kwamba Abu Zagar anasema hilo kundi la Muhammad al-Imam, kwa maana Abu Muawiya wamemhukumu kama si salafi kwa sababu amemtetea na kumhami Muhammad al-Imam. Kwa hiyo yuko na kundi la Muhammad al-Imam. Kwa hiyo akaanza kusema hilo kundi la Muhammad al-Imam limevunja msingi gani katika misingi ya Ahli Sunna? Ama kuhusu wafika, haufanyi Muhammad al-Imam akatoka katika usalafi, kwa sababu yeye mwenyewe, yani Muhammad al-Imam, amekiri kuwa wafika kuna shari, na kwa sababu ya hilo haliwezi kumtoa mtu kwenye usalafi. Alafu akataja kipengele kingine, hiki pia nitakuja kukufanyia jawabu mwishoni. Waliomtetea Muhammad al-Imam ni mashehe mfano wake, bali zaidi yake. Akamtaja Alama al-Fauzani, akamtaja As-Suhaimi, akamtaja Abdul Muhsin Al-Abbadi. Asema hawa wamempa udhuru Muhammad al-Imam kwa ule wafika mkataba wake wenye kufuru na shari. Je, ikiwa Abu Muawiya ni hizbi, mnatuambiaje kuhusu hawa mashehe? Mashehe waliompa udhuru nani? Muhammad al-Imam. Mnatuambiaje kuhusu hawa mashehe? Je, unataka kutuambia hawa pia, yani hawa mashehe pia wako katika kundi la al-Imam Muhammad al-Imam na ni mahizbi? Sasa haya maneno ni maneno yaliyoasisiwa kwenye kutokujua, kwenye jahili, kutokufahamu dawa salafia, na sisi tutayafanyia majawabu insha Allah. Allah yeye ndiye almuwaffiq, fanasaluhu tawfiq. Lakini pia miongoni mwa waliozungumza ni Abu Mus'ab. Abu Mus'ab Tanzania anajiita hivyo, Abu Mus'ab Tanzania. Abu Mus'ab yeye pia ameuliza masuala hayo akielekeza kwa masalafi. Anasema hivi, Muhammad al-Imam kwako wewe ni hizbi, yani lengo lake yeye ni kumfanyia difai Abu Muawiya rahimahullah wa ghafara Allahu lahu. Anasema huyu Muhammad al-Imam ananasibishwa naye Muhammad al-Imam, kwa maana Abu Muawiya ananasibishwa naye huyu Muhammad al-Imam, kwako wewe ni hizbi. Kwa kigezo gani? Eti kwa sababu ya wathika. Huo wathika umefanya nini? Una nini ndani yake? Sasa kama haujui wathika una nini, tutakufahamisha. Ewe Abu Mus'ab. Abu Mus'ab kwenye audio yake hii aliyozungumza hakuna zaidi ya kuonesha majivuno na majigambo, kwa maana watu wananifahamu mimi ni nani, hatafahamu mimi ndo nini sasa. Kwa hiyo ni audio imeijaza majigambo. Sasa akasema sasa bidhabt kwenye nukta hii ya wafika mkataba wa Muhammad al-Imam ambao kwayo amebidiisha Muhammad al-Imam, anasema kwa nukta hii sasa bidhabt kwenye nukta hii wengi ni makasuku, kwa maana wanaozungumza wakinukuu maneno ya ulama kuhusu Muhammad al-Imam kwa maana ni mubtadi, kwa sababu ya huwafika wengi ni makasuku, maana masalafi ni makasuku. Tena naomba ujumbe huu uwafikie, tunasema umetufikia, umewafikia mashehe zetu. Kwenye kadhia hii ya Muhammad al-Imam wengi ni makasuku, kwa maana wanaimbishwa tu na kukariri na kusema. Alafu akazungumza maneno sasa yanaonyesha jeuri na dharau. Ni nani mwenye kuzungumza kuhusu kadhia ya Muhammad al-Imam? Ni nani?
Sisi tutasema ni maulama. Majawabu yatakuja. Wanaozungumza kwenye kadhia ya Muhammad al-Imam na kadhia nyinginezo ni maulama, si wewe. Sasa angalia kwa nini nasema hivi. Yeye baada ya kuuliza masuala haya akasema mimi ni katika au mimi ni mmoja ya walio ya Watanzania wachache waliokaa meza moja na Muhammad al-Imam. Mimi ni katika Watanzania, ni mmoja wa Tanzania waliokaa meza moja na nani? Na Muhammad al-Imam. Anasema najibu, nimelifanya hili mwaka kadhaa, akataja mwaka labda 2008, nimelifanya hili hivi. Sasa unaposema kwamba ni nani mwenye kuzungumza kwenye kadhia hii, kadhia Muhammad al-Imam ni nani? Alafu unatuambia kwamba wewe umekaa kiti kimoja na Muhammad al-Imam, unataka uzungumze wewe? Tukuachie uzungumze wewe. Haya, zungumza wewe basi. Sisi tutafahamu wanazungumza kwenye kadhia hii ni maulamaa, si wewe. Kisha akaendelea kusema, wewe mtoto mdogo unayesema maneno haya una umri gani? Haya yatakuja maelezo yake. Lakini kwani unatakana uwe na umri gani ili uruhusiwe kunukuu maneno ya ulama? Kwa sababu sisi tufahamu maulama washamzungumza Muhammad al-Imam, yafaa kwetu sisi kunukuu maneno yao kama walivyouliza maulama. Tutanukuu maneno ya maulama kuhusu Muhammad al-Imam na wengine, kama tulivyonukuu maneno ya maulama kuhusu ya al-Hajuri na wafuasi wake. Mbona haukuuliza kipindi hicho kama wewe unazungumza hivyo wewe nani? Si ulitosheka na kwamba maulama wamesema? Na haukuuliza hawa wanaonukuu ni kina nani, umri wao ni umri gani? Sasa mbona leo unauliza na maulama washazungumza kuhusu Muhammad al-Imam? Sisi tuko na kibar ahli ilm, maulama wamezungumza kwa hujja na adilla, tutanukuu maneno yao. Sisi hatusemi kwamba sisi tuzungumze sadran kwenye masail na kadhaya, la, sisi tuna jukumu la kunukuu maneno ya ulama kwa sababu sisi tulazimiana na kibar ahli ilm. Akaendelea kusema kwamba wakati huo mimi nimekaa, yani wewe una umri gani? Wakati huo mimi nimekaa na Muhammad al-Imam, ulikuwa umezaliwa wewe? Haya, sema wewe sasa. Kwa hiyo maneno haya yote ni maneno ya kujigamba, ni maneno ya ashiria majigambo. Basi haya, zungumza wewe. Sisi tunasema maulama ni wenye kuzungumza kwenye kadhia hii, wala si wewe. Sasa kwenye masuala haya, kuanzia masuala hawa aliowataja hawa na kina Haruna Rasi na yeye Muhammad Bacho sasa ndiye ambaye tunamzungumzia hapa, tutatoa majawabu yafuatayo. Jambo la kwanza tunasema naam, Abu Muawiya sisi tunavyofahamu masalafi kwamba yeye alikhalifu msingi katika misingi sahihi ambayo iko ndani ya kitabu na sunna na ijma' ya salaf, hasa hasa kwenye kadhia ya kumdifai na kumhami mtu wa bid'a ambaye ni Muhammad al-Imam na kusimama naye. Lakini pia Abu Muawiya kwenye kadhia ya Muhammad bin Hadi, ambaye maulama wametolea ufumbuzi pia kwamba Muhammad bin Hadi ni mtu ambaye yuko sawa, njia yake si njia sawa, kwa sababu amabidiisha maulama wa sunna, masheikh wa sunna, maduati wa sunna, akasema hum mulhaquna bi ahli albid'a, wao wanakutanishwa na watu wa bid'a, mashaikh wa sunna, Sheikh Rabi na wengine katika mashaikh wakambidiisha Muhammad bin Hadi. Na sitofahamu kwamba Abu Muawiya ameondoka akiwa ana mawqif ya kumtetea Muhammad bin Hadi wafakahu Allah Ta'ala, amekufa akiwa na mawqif hiyo. Kadhalika muamala wake na wasio kwa masalafi kina Dr. Islam na wengine kina Abdul Qawi wa Arusha, kina Haruna Rasi, ambao wao wanashirikiana na mhizbi kina Numan na wengine ambao mashehe wao pia hao, na yeye pia anashirikiana na kina Sheikh Numani, mashehe zetu hao, lakini wamekhalifu katika kuwadifai watu wa bid'a, wakimtetea Abul Hasan na wengine, wakiwatetea baadhi ya watu bid'a, na yeye ameshirikiana nao. Kwa hiyo cheni yake ni hiyo. Na sitofahamu kwamba mtu akiwa na hali hii tayari amekhalifu msingi katika misingi ya dawa ya ahli sunna, kwa sababu katika misingi ya ahli sunna ni kukaa mbali na watu wa bid'a, watu waliokhalifu manhaji ya salaf. Ukisuhubiana nao ukawakumbatia, basi wewe utakuwa ni katika wao baada ya kufahamishwa. Na hilo wamelitaja maulama na nitaliashiria hapo karibuni. Kwa jambo la kwanza tutasema hivyo Kwamba Abu Muawiya hali yake ni hiyo, amekufa akiwa katika hali hiyo na akiwa pamoja na Muhammad al-Imam. Muhammad al-Imam ni mtu wa bid'a, imma kwa sababu ya wathika, kwa sababu ya mkataba ambao umevunja msingi wa alwala na albara. Tutakuja kumfahamisha kwamba Abu Zakari kwamba au Abu Musab ambaye hajui kwenye wathika, kwenye mkataba kuna nini, tutamfahamisha pia hapa. Kadhalika msimamo wake yeye na mauqifi yake na kushirikiana kwake au kuwapokea kwake mahizbi. Muhammad al-Imam kwenye msikiti wake anapokea mahizbi, na hili la ushuhuda wameshuhudia hilo matulab al-ilm thiqat waaminifu waliokuwa kwenye markazi yake juu ya istidhafatu lilhizbiyin, kuwapokea kwake mahizbi na mfano wake. Hili pia lina ushuhuda. Kwa hiyo kwa hili sisi tukahukumu kwamba Abu Muawiya hakufa katika salafia. Hili ni jambo la kwanza. Sasa kuhusu kwamba wafika una nini, jambo hili litakuja, lakini kabla ya kufika hapo nitaje kwamba jambo la pili, maulama imethibiti kwao wamembidiisha Muhammad al-Imam. Ithibiti kwamba Muhammad al-Imam kama ni mtu wa bid'a, na mwenye kuzungumza kwa maulama, wenye kuzungumza kuhusu Muhammad al-Imam ni maulama, si wewe Abu Mus'ab. Lidhalika sitawasomea watu maneno ya mashaikh dhidi yake kuhusu Muhammad al-Imam, lakini wewe unaposema nani mwenye kuzungumza kwenye kadhia hii Muhammad al-Imam, mimi nilikuwa meza moja maneno haya, sasa hao kuzungumza wewe, la, wenye kuzungumza kwenye masala haya ni maulama, sisi tunukuu maneno yao. Al-Allama Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullah anasema, aqulu Muhammad al-Imam mubtadi dhal. Muhammad al-Imam ni mtu wa bid'a dhal, hatta yatuba an hadhihi alwathiqa, mpaka atubie kunako huu wathika, mkataba adh-dhalima, mkataba wenye dhulma. Wayatabarra ila Allah minha, na ajitakase na ajitenge, yani atake kutakasa utakaso kutoka kwa Allah kutokana na wathika. Kwa hiyo mpaka atubie na ajitakase na huo wathika, kwa atabaki kuwa ni mtu wa bid'a. Kwa hiyo maulama wamemzungumza Muhammad al-Imam, na hao ndio wenye kuzungumza kuhusu yeye. Na Sheikh Rabi baada ma dhakara al-aya, baada ya kutaja aya katika sura al-Mujadila, amesema hadhihi al-aya al-azima, hii aya tukufu hii la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir ila akhirih. Baada ya hii aya akasema hii aya tukufu lam yarfa biha Muhammad al-Imam ra'saha au ra'san, hajainua Muhammad al-Imam kwayo kichwa chake, waraha yuwali rawafidh, akawa anawakurubisha na kuwatetea rawafidh. Wayaqulu dinuna wa dinuhum wahid, na anasema dini yetu na yao ni moja. Kwa maana alipokariri kwenye wathika kwamba dini yetu na wao ni moja, sababu wathika wamekuja hivyo kwamba Abdul Malik Al-Houthi ameandika mkataba kwamba sisi na nyinyi, yani Muhammad al-Imam na watu wake, dini yetu ni moja, kitabu chetu ni kimoja, Mola wetu ni mmoja, maadui wetu ni wamoja. Yani kama maadui wao ni masahaba, basi na sisi tukubaliana na wao, maadui wetu ni wamoja, dini yetu sisi na wao ni moja. Alafu unakuja kusaini pale kwamba sawa ni sahihi. Takuja hilo litakuja, tutalieleza pia hapo mbele. Kwa hiyo akawa anawafanyia wala arrawafid, wayaqulu dinuna wa dinuhum wahid, fa ana uhadhiru min al-imam, mimi namtahadharisha Muhammad al-Imam wa atba'ihi, na wafuasi wake. Na wafuasi wake bila shaka ni yeye pia Abu Muawiya. Waman yasiru ala nahjihi, na kila anayepita njia yake namtahadharisha. Na nasema wala yutamanuna ala shabab alislami, hawaaminiwi tena juu ya vijana wa Kiislamu. Falyahdhar as-salafiyun minhum ghayat al-hadar, watahadhari masalafi kunako wao Muhammad al-Imam na jamaa zake na wafuasi na watetezi wake, kikomo cha tahadhari, hata yatubu ila Allah ta'ala, mpaka watubie kwa Allah, wa yu'linu bara'atahum min ar-rawafid, na watangaze baraa yao kukaa kwa mbali na Shia Rafidha al-Hawatha. Wayanzamu ila ahli sunnati wal jamaa wa jihadi fi jihadi ar-rawafid, Na wakusanyike waungane na masunni masalafi katika kuwapiga vita arrawafidh. Haya ni maneno ya Sheikh Rabi kuhusu Muhammad al-Imam na wafuasi wake na watetezi wake. Kadhalika Sheikh Abdullah al-Bukhari anasema kuhusu mkataba, anasema wathiqa wa Muhammad al-Imam wathiqatun taghutiyya kufriya. Mkataba wa Muhammad al-Imam na Mashia ni mkataba wa kitaghuti, mkataba wa kikafiri kabisa, ni kufuria kwa sababu umejaa dhalalat. Kaeleza maneno mengi. Kadhalika al-Allama al-Luhaidani rahimahullah ta'ala amezungumza intiqad lilwathiqa, ameufanyia naqdi, ameukosoa vizuri sana alwathiqa. Maneno ya Luhaidani na haya yanamfahamisha Abu Musab asiyefahamu kwenye wathika kuna nini, na sisi tufahamu kwenye wathika kuna nini. Kuna shari na kuna hadimu li asli min usuli ahli sunna alwala walbara, kwa sababu wathika umevunja msingi wa alwala na albara. Kwa hili ni jambo la pili. Tunukuu kwanza maneno ya ulama kuhusu Muhammad al-Imam kwa si mtu wa sunna, na kadhalika wafuasi wake na watetezi wake ambao nyinyi mwaingia huko. Jambo la tatu, nyinyi mmeuliza kwamba kwani kwenye wathika kuna nini? Maneno yenu tawatarat, maneno yako Abu Musab, maneno ya Abu Zagar, Muhammad Bacho, maneno haya tawatarat. Kisoma maneno ya Abu Musab ambayo nimeyasoma hapo nyuma kwamba kwenye wathika kuna nini? Kwani kwenye wathika kuna nini? Muhammad al-Imam al-Muhammad hizi na mfano wake. Kwani kwenye wathika kuna nini? Anasema baadaye kama nyinyi ni makasuku tu. Wathika umefanya nini? Una nini ndani yake? Sasa sisi tukuonesha wathika una nini. Kama wewe haufahamu sisi tutakufahamisha wathika una nini. Tutaeleza kwa mukhtasar. Tutasema kwamba Muhammad al-Imam mwanzoni alikuwa ni shadid ala ar-rawafid, alikuwa ni mkali sana kwa Rafidha, bali baadhi ya kalimat na muhadharat, rasail zilikuwa ni kali dhidi ya ar-rawafid mwanzoni. Tazama maneno yake mwaka 1434 alizungumza maneno makali sana kuwaelekezea watu wa al-Hasha, akiwaambia kwamba wasije wakafungua mlango kunako ar-rawafidh, na atakayefanya hivyo atakuwa amewafanyia Waislamu khiana. Akazungumza maneno makali, maneno sawa kabisa, bali vitabu vyake vilikuwa akiandika hivyo. Lakini ilipotokea mahuthi baada ya kufa rais wa kwanza Ali Abdullah Saleh, wakawa wameingia al-Hawatha Dammaj, fahasalu Dammaj, wakaifanyia muhasara, wakaizingira Dammaj. Waislamu walishtushwa na maneno, masalafi walishtushwa na maneno ya Muhammad al-Imam, maneno ambayo anasema nahnu la nastahillu dimaa ar-rafidha, sisi hatuhalalishi damu za Rafidha, hakadha itlaqan, sisi hatuhalalishi damu za Rafidha. Maulama masunni wanadhulumiwa, wanapigwa vita na Shia. Achilia mbali kwamba mashia wameshakufuru tayari, wana haki ya kupigwa vita, lakini wanafanya uadui dhidi ya ahli sunna, wanakwenda kwenye marakizi zao na nyumba zao, wadhurihim, na makazi yao, wanakwenda kuwapiga vita. Yani sitofahamu hata Muislamu akija nyumbani kwako kwenye mji wako anakupiga vita, yatakana ujitetee, upigane naye, sio hivyo? Man kutila duna ahli ya duna mali fa huwa shahid, atakaye kufa akiwa anajitetea kuitetea heshima yake, mali yake, ni shahidi. Kwa maana atakana mtu aihami heshima yake, mali yake, yani familia yake. Sasa je, vipi waliokuja kutuvamia sisi ni arrawafid? Hawa ni mashia wanaotusi masahaba, wanaokufurisha masahaba, wenye shirikiyat na mambo mbalimbali. Je, vipi hili? Lakini akatoa kalima yake akasema sisi hatuhalalishi damu ya arrawafid, damu ya Shia. Maneno haya taarikhi haitosahau. Sasa maneno haya yamejivuta. Ilipofika mwaka 1435 Hijiria, mwezi wa Ramadhani, ni siku ya 4 katika Ramadhani, akiwa Mabar, alisimama kutilia saini mkataba wa kuishi pamoja na Ashia Ar-Rafidha, mkataba ambao sitauzungumzia sasa, mkataba ambao ni mashuhuri, ambao mkataba huo anauliza Abu Musa, una nini kwenye mkataba?
Yaani mkataba ndani yake unakariri kwamba ukianza na aya wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu kadha, alafu inafungua maneno kwa kusema sisi Waislamu sote nahnu muslimuna jami'an, yani sisi na mashia sote ni Waislamu. Alafu seme sawa, dini yetu ni moja, seme sawa, ni dini ya sahaba, kumtukana mtume na masahaba, kuwakufurisha masahaba, dini yetu ni moja, uwafiki pale. Kwa nini sasa usikatae useme haya futeni hili, ondoeni, wekeni hili, ondoeni hili? Kama lengo ni kuishi kwa amani, basi ondoeni haya. Kwa nini ukubali masala ya kufuri yake kabisa, masala makubwa yanayo khalifu dini yako uyakubali haya, alafu sema mkataba una nini? Haujui mkataba una nini? Adui wetu ni mmoja, kama adui wa Shia ni sahaba, basi na sisi adui wetu ni mmoja, sio maana yake? Hasha wakala, a'udhu billahi min hadha al-kalam. Kadhalika kwamba tuishi sisi kwa usalama sote na kuwa na uhuru wa fikra na rai na kuto kuingiliana kwa fujo na mfano wake. Sasa wathika huu, mkataba huu ambao unashida kwamba khilafu pia kwa sababu kwa andiko pale ni kwamba tofauti iliyoko baina yetu na Shia, wasema na tofauti ilizoko baina yetu na nyinyi ni kwenye upande wa fiqh tu, si kwenye masuala ya itikadi. Yaani hivi ndio itikadi ya Sunna, alafu haujui mkataba una nini? Sasa sisi tusema mkataba huu kwanza kabisa umevunja msingi wa alwala na albara, kupendana na kuteteana kwa ajili ya Allah na kutengana kwa ajili ya kumasi na kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah na mtume wake alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo mkataba umevunja asli ya wala na bara, bali umefungua shari kubwa na unakiri dini ya Ar-Rawafid kuwa ni dini sahihi na ndiyo dini yetu. Mkataba una shari na adui kwamba eti adui wao na adui ni mmoja. Mkataba una shari, kama ufahamu ndio shari ya mkataba wathika wa Muhammad al-Imam. Lakini maajabu sasa ni kwamba wamesimama wao na watu wa Muhammad al-Imam wakiwaambia watu kwamba Muhammad al-Imam ni mudhtar, ana dharura, amedharurika kutia saini mkataba. Muhammad al-Imam amedharurika. Sasa kwa maneno haya ambao wao wanataka kudaisha kwamba Muhammad al-Imam ni mudhtar, ana dharura ya kutia saini mkataba, sisi tuna maneno ya kusema hapa, na maneno haya wamesema maulama. Kwanza kabisa Muhammad al-Imam hana dharura, hakuwa na dharura hiyo, hakuwa amelazimika kiasi hicho, kwa sababu kipindi ambacho tukitizama masharti ya mtu kuwa ameingia kwenye ihtira ni mukrah, kwamba huyu amelazimishwa mpaka aingie kwenye kufanya kufuru, aruhusiwe kufanya kufuru au kufanya mukhalafa kwa ajili ya dharura aliyokuwa nayo Muhammad al-Imam, hajakidhi vile vigezo. Nikisema hivi nitataja maneno ya ulama kuhusiana na masharti ya ikrah ili mtu ahesabike ni mudhtar au ni mukrah, amelazimishwa, amedharurika, lazima vigezo vya masharti yafuatayo vitimie. Alafu tuangalie haya na Muhammad al-Imam. Ukisoma kwenye Fathul Bari, kwenye kitabu ambacho niko nacho ni juzuu ya 12, Darul Ghad al-Jadid, juzuu ya 12 ukurasa wa 449, Al-Imam al-Bukhari alipotaja kitabu al-Ikrah, mlango wa kukarihishwa, mlango wa kulazimishwa. Al-Hafidh bin Hajar akasema rahimahullah, qawlu bismillahir rahmanir rahim kitabu al-ikrah huwa ilzamu al-ghairi bima la yuriduhu. Ikrah maana yake ni kumlazimisha mwingine jambo ambalo halitaki na hakubaliani nalo. Kisha akasema wa shurutu al-ikrah arba, na masharti ya mtu kuwa ni mukrah, masharti ya kuwa mtu amelazimika na ni mudhtar ni masharti manne. Lazima haya manne yatimie. Haya yasipotimia maana yake huyo si mudhtar na wala si mukrah, hajalazimishwa mpaka afanye mukhalafa kwa kudai kwamba amelazimishwa. Haya lazima yathibiti haya manne. Sasa je, Muhammad al-Imam kwake haya manne yametimia?
Kwa sababu nyinyi mwadai kwamba kama alivyosema Abu Zagari kwamba Muhammad al-Imam lakini alikuwa katika dharufu na mfano wake kadha kadha, alikuwa na dharura. Sasa tusome masharti ya al-ikrah na ifraq. Anasema al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, wa shurutu al-ikrahi arba'a, masharti ya mtu kulazimishwa mpaka aingie kwenye dharura hiyo ni manne. Al-awwal, sharti la kwanza, ayakuna fa'iluhu qadiran ala iqa'i ma yuhaddidu bih. Kwanza awe yule mfanyaji, yule aliyekuwa anamtishia mwenzake, awe ni muweza wa kulifanya lile ambalo anamtishia nalo. Kama mtu amekuwekea silaha, kwanza kweli iwe ni muweza wa kulifanya hilo, kwamba tufahamu huyu kweli atafanya na ana uwezo wa kulifanya, lakini si kwamba eti hawezi kufanya na wewe unaweza ukampiga ukapigana naye. Ikiwa hivyo maana tayari imetoka katika sura hiyo. Wal ma'muru ajizun 'an ad-daf'i walau bil firaq, lakini yule aliyeamrishwa yeye apigwe, labda afanyiwe maudhi, awe ni mwenye kushindwa, awe ni mshindwa wa anidafi, kujitetea na kujihami, walau bil firaq, kama si kupigana basi kukimbia. Sasa hapa tu hapa sisi tusema Muhammad al-Imam kipindi hicho ndugu zake masalafi ahli sunna walikuwa ni wengi na wana nguvu, bali kipindi ambacho pia Junub walikuwa wana nguvu masalafi ahli sunna, na mpaka sasa hivi kiasi ambacho anaweza kukimbia kwa ndugu zake, anaweza kutaka msaada kupigana, kuwapiga rawafidh hawatha na ndugu zake wakamsaidia, na walikuwa wako tayari kwa hilo. Lakini pia kukimbia alikuwa anaweza, na ushahidi wa hilo ni kwamba yeye wakati mwingine hutoka pale alipo anakwenda Junub, anakwenda mamlaka na anarudi tena. Sasa utasemaje wewe ni mudhtar, ni mukrah? Yani wewe wapata fursa ya kutoka pale uliposema umelazimika, unapata fursa ya kutoka, unakwenda miji ya amani, unakwenda mamlaka. Kwa nini usiwaambie wanafunzi wako sababu ondokeni mkafanye dawa mahala pengine, mkaanzishe ni markaz mahala pengine, na hapo mnashindwa kuidhirisha dawa yenu na dini yenu. Sasa ikraha gani? Sheikh hapa anasema ayakuna fa'iluhu qadiran ala iqa'i ma yuhaddidu bihi, awe yule mfanyaji aliyetishia ni mwenye kuweza kufanya kile alichokiahidi kukifanya, na yule aliyeamrishwa kufanyiwa awe anashindwa kujitetea na kujihami, kupigana. Na sisi tunasema alikuwa hashindwi kwa sababu silaha wanazo, hashindwi kujitetea, na ana ndugu zake wengi wana nguvu kubwa, alikuwa hashindwi kujitetea. Sheikh anasema walau bil firar, hata kukimbia alikuwa hashindi kukimbia, na mpaka leo hashindi kukimbia, lakini umebaki tu hapo mpaka ifika mahala mashia wanakuja kwenye msikiti wake wazungumza, kwenye masajidi za jamaa zake wanazungumza, alafu wanajificha kwenye wathika kwamba hawa ni sisi tuko kwenye dharura, unajua kipindi hiki. Sasa mpaka lini? Kwa hiyo si kweli kwamba eti Muhammad al-Imam ni mudhtar, kwa sababu shurut al-ittirar wal-ikrah zinamkataa. Si mnaelewa hapo eh? Kisha Al-Hafidh Ibn Hajar akataja sharti la pili, ay yaghliba ala dhannihi annahu idha imtana'a awqa bihi dhalik, ighlibu kwenye dhana yake kwamba akijizuia kweli yule atafanya, akijizuia kweli atafanya. Ikighilibu kwenye dhana yake hilo, yakini yake ndio huyu kweli atafanya, basi hapo yeye ataingia kwenye dharura. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allah wa lahum adhabun adhim. Sharti la tatu akataja rahimahullah, ay yakuna ma haddadahu bihi fawriya, kiwe alichomtishia nacho, alichoahidi kuwa atamfanyia kiwe ni cha haraka. Falau qala in lam taf'al kadha darabtuka ghadan, lau atasema kwamba usipofanya nitakupiga kesho, la yu'addu mukrahan, huyo hatohesabika amelazimishwa, ni mukrah, ni mudhtar. Kisha akasema wayustathna ma idha dhukira zamanan qariban jidda, Lakini yavuliwa hali ikiwa itataja zama ya karibu zaidi. Wajarat al'adatu bi an la yatakhallaf au la yukhlif, na ikapita ada kwamba huyu kweli hawezi kukhalifu alichokiahidi. Narudia tena, ayakuna ma haddadahu bihi fawriyan, katika masharti ya ikrah ili awe ni mukrah Muhammad al-Imam, ni kiwe kile ambacho pia alichotishiwa nacho kiwe cha haraka pale pale. Lakini lau atasema nitakufanyia kesho hilo jambo, usipofanya nitakupiga kesho au kesho kutwa au mwezi ujao, au akawa yuko mbali, la yu'addu mukrahan, hatohesabika amelazimishwa, ni mukrah, ni mwenye kirah, ni muttar, haitohesabika hivyo. Tukichukua sharti hili la tatu tukiliteremsha kwa Muhammad al-Imam, Muhammad al-Imam wakati ar-Rawafid walikuwa wanataka kufanya naye wathika, walikuwa sehemu za mbali kabisa kwa Imran, walikuwa mbali, hawajaingia Sanaa, yeye yuko Mabar. Asema aliswali rakaa mbili, katika baadhi ya maneno aliswali rakaa mbili, akawaita yeye mwenyewe, akatuma ujumbe aletewe ule mkataba Hussein. Wako mbali ya akhi. Kwa hiyo kumbe ni jambo ambalo halikuwa la haraka, ni maneno yalikuwepo labda na vitisho, lakini havikuwa vya haraka. Watu walikuwa mbali kiasi ambacho ulikuwa unaweza kuondoka ukakaa na wanafunzi, kiasi ambacho aliweza kulifanya hilo, kaa na wanafunzi akawaambia watoke, wakaanzisha mahad sehemu nyingine kwenye amani huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha mji wake Makka, ahabu albiladi ile, miji yenye kupendeza kwake zaidi, kaacha nyumba, kaacha kadhaa. Sasa wewe upo umeshikilia hapo, sema tunalinda mali, tunalinda sui kadha nini. Ala kulli hal, masharti ya ikrah hayaingii, hayatimii kwa Muhammad al-Imam, la yantabiqu alayhi. Achilia mbali kwamba yeye mwenyewe ndo aliitisha ule mkataba, lakini walikuwa mbali, halikuwa ni jambo la haraka kiasi hicho. Ulikuwa una uwezo, kama alikuwa ana uwezo wa kuondoka Muhammad al-Imam na kutangaza kuhama yeye na wanafunzi wake. Sharti la nne asema alla yadhhara min al-ma'muri ma yadullu ala ikhtiyari, isidhihiri kwa ile aliamrishwa yeye mwenyewe amependa. Na hili pia ukilitizama, Muhammad al-Imam ametoa hutuba ya Eid al-Fitr, anasema jambo lolifanya la kutia saini sijalazimishwa na yoyote, ni jambo ambalo nimeliamua mimi mwenyewe, laisa alayya ala ahad alayya sabil, mimi nimelifanya wala simuogopi mtu. Haya ndio nini sasa? Au muogopi mtu ndio nini? Kwa maana umelifanya kwa ikhtiyari yako. Kwa hiyo isiwe kuna ashiria kwenye hicho alichoamrishwa akifanye, lio ni jambo la ikhtiyari yake yeye mwenyewe, kama vile alilazimishwa kuzini, alafu kweli mwenyewe yani Ibn Hajar akaeleza, akaenda mwenyewe akaingiza utupu wake akafanya kadhaa, ala kulli afanya makusudi na kuendelea yeye mwenyewe kana pia anataka na anapenda hivyo. Na yanayoashiria pia hili kwamba halikutimia kwake ni kwamba yeye mwenyewe katoa hutuba, anathibitisha kwamba yeye ni hamuogopi yoyote. Lakini miongoni mwa yanayoashiria kwamba Muhammad al-Imam si kwamba ni mtu amelazimika, ni yeye kuashiria kughadhibika na kukasirika pale wanapoudhiwa na wanapovamiwa mashia, kama ilivyotokea tukio la kwamba baadhi ya masajidi za Hawatha mashia kulipuliwa, kupigwa mabomu na masunni. Muhammad al-Imam alitoa maneno makali sana kwamba tafjirati ila jahannam, intisari ila jahannam, kwamba nusra ya ahli-sunna haikunusuriana iliyotokea dhidi ya hawa mashia ila jahannam. Sasa kama ni mtu amelazimika, hawa wanaoyafanya huku hayakuhusu wewe, wako upande mwingine, sehemu nyingine, kwa nini unakasirika wanapopigwa mashia maudhi? Bali na maneno mengine pia kuashiria kwamba hii vita ni ya fitna tu, mapigano ambayo maulama wameyatolea fatawa kupigana na mashia, masuni wapigana na mashia ni fitna hii jamani, kama wanavyozungumza wao, hii ni fitna. Na sisi tumesoma kwenye maraki zao, tumeziona, tumeona kwamba wao wakizungumza maneno haya, mashaikh wengi wakisema hii ni fitna tu jamani. Kwa hiyo mapigano ya Shia na Masunni ni fitna, wanaamini hivi. Katika jambo ambalo hawalijui wengi sasa, hawa kina Abu Musa na wengine, kina Bacho, hawa kina Buzagari, kina Haruna Rasi, ni kwamba Muhammad al-Imam na wafuasi wake wanaona kadhia na mapigano yaliyoko baina ya Shia al-Hawatha na wasiokuwa wao Masunni ni fitna, Ni mambo ya siasa tu, wanaamini hivi, kama anavyoamini pia Hajuri, anasema siasa hii. Sasa watu wanakwenda kuwapiga watu kwenye majumba yao, mashia wanakwenda kwenye miji ya watu, wanawatoa wake zao majumbani, familia zao, wanawatoa watu kwenye majumba yao, bado mwasema ni fitna. Achilie mbali basi hawa ni mashia na kadha, lakini lile jambo la watu kuja kutolewa kwenye nyumba zao, makazi yao, useme ni fitna kupigana nao. Iko wapi sasa jihadi kwa ajili ya kujifai heshima yako na familia yako na mali yako? Iko wapi jihadi hiyo? Wallahi bid'a tuumi wa tusim, bid'a zinafanya mtu kuwa kipofu na kiziwi. Ni mikhalafa ilivyo, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an. Kwa hili ni jambo la tatu. Tumefahamisha kwamba kwenye wathika kuna nini na hali ya Muhammad al-Imam na wafuasi wake. Nataka nitaje mambo matano. Jambo la nne, nitaje maneno ya ulama kuhusu yule ambaye anawanusuru na kuwatetea na kuwahami watu wa bid'a, kwa sababu tayari sasa imethibiti Muhammad al-Imam ni mtu wa bid'a, ima kwa sababu ya wathika uliovunja kaida na asli ya wala na bara, au kwa sababu Muhammad al-Imam muamala wake na mahizbi na njia yake na wakubwa katika mahizbi, kama walivyonukuu baadhi ya tulabu ilm waliokuwa pale, waliosoma kwake kipindi chake, kwamba shekhe mara nyingi alikuwa akiwasifu baadhi ya watu bid'a, mara nyingi alikuwa akiwapokea watu wa bid'a, kama vile wametaja kama Muhammad al-Hazmi, mmoja ya viongozi munadhiri al-Ikhwan na ni hadhu Hizb al-Islah Majlis an-Nuwab. Huyu Muhammad al-Hazmi alifanya ziara kumfanyia Muhammad al-Imam, na wakakaa naye pamoja wakazungumza, na wala Muhammad al-Imam hakuonesha chochote. Lakini pia Muhammad al-Imam kuna wakati akimtaja Abdul Majid Zindani na akimsifu katika mihadhara yake, na pia kuna mara alifanyia ziara, walifanyia ziara vijana katika mantika Nahm, na wao walikuwa wana mafungamano na Jamia ya Iman, ambayo jamia hiyo inamkubali Abdul Majid Zindani ambaye ni ikhwani. Lakini Muhammad al-Imam alipokuwa akiulizwa kuhusiana na Abdul Majid Zindani, alikuwa akimtaja kwenye majawabu yake, akimkosoa baadhi ya masaili, lakini alikuwa ni mpole kwake yeye sana, mpaka alikuwa akimuita fadilatu Sheikh al-Walid, ikhwani anamuita fadilatu Sheikh al-Walid, kama vile yeye anakosoa makosa peke yake, lakini ni alim sunni. Hayo wanasema kwamba fadilatu Sheikh al-Walid, alafu unamkosoa baadhi ya makosa yake, yani kama vile wakubali kwamba ni sunni, ni alim sunni salafi, lakini ana makosa. So hii si tariq ya salaf kuamiliana na watu wa bid'a. Kadhalika Ali bin Qasim al-Adini, mmoja ya mashaikh na maustadhi wa Jamia Iman Ikhwania ya Kiikhwani, pia yeye alikuwa akifanya ziara Muhammad al-Imam, na Muhammad al-Imam ampa pia majali ya kuzungumza na mfano wake. Pia Muhammad bin Musa al-Amir na wengine. Na majuzi kati Muhammad al-Imam kwenye khutba ayanukuu maneno ya Sha'rawi Ash'ari, kwenye khutba anukuu maneno yake, anastadili na maneno yake. Sasa ndo njia ya salaf kweli hiyo. Kwa hiyo Muhammad al-Imam maulama wamemhizibisha imma kwa sababu ya wathika, au wamembidisha imma kwa sababu ya wathika, au kwa sababu pia ya kuamiliana kwake, muamala wake na kibar alhizbiyin na watu wa bid'a wakubwa katika ruus wa bahizbi. Sasa ikiwa hali yake ni hiyo, na hawa wengine tuliwataja ambao yeye Abu Muawiya ameamiliana nao na wako pamoja, walioko Mombasa, walioko hapa Tanzania, naam, hao ambao cheni yao inakwenda kuungana na Ansar Sunna kina Barahiani, wote cheni yao inaungana na hao. Lakini pia kadhia Muhammad bin Hadi tumeona kwamba yeye pia maukifi yake ni kumtetea Muhammad bin Hadi ambaye pia maulama wamembidisha na anamdifai, anamhami. Kina Abdul Qawiya wa Arusha hawa alikuwa hajawira, baadaye akahama na munga mkono Muhammad al-Imam na mfano wake. Ikiwa kadhia ni kwamba yeye ameungana na hao, Sasa tutaje akwali, baadhi ya akwali za ulama kuhusu yule ambaye anawanusuru na kuwatetea watu wa bid'ah. Adila ziko nyingi sana, lakini nitaje baadhi tu ya maneno na baadhi ya athar. Ibn Mas'ud kama alivyotaja al-Imam Ibn Battah na wengine, anasema radhiallahu anhu, i'tabiru an-nasa bi akhdanihim, wazingatieni watu kwa kuangalia majamaa zao na marafiki zao, wanaosuhubiana nao ni kina nani. Kwa hiyo huyu alikuwa anasuhubiana na nani? Kusuhubiana peke yake, achilia mbali kufanya dawa, wafanya dawa na nani? Abu Darda radhiallahu ta'ala anhu as-sahabi al-jalil asema, wa min fiqhi ar-rajuli mamshahu wa madkhalu wa majlisuhu. Fiqhi ya mtu, kumfahamu mtu ni kuangalia matembezi yake, atembea na nani, anaingia na nani, anatoka na nani, achilia mbali anashirikiana na nani kwenye dawa. Ndio maana nimetaja pia maneno ya Imam Ahmad kuhusu Musa ibn Uqba as-Suri alipokwenda Baghdad, akaulizwa Imam Ahmad akasema, undhuru ala man nazala wa ila man yawi, mwangalieni, kutaka kujua hali yake, mwangalieni atashukia wapi na atakwenda, kimbilio lake ni kwa kina nani. Walhamdulillah, mashaikh zetu waliwahukumu hata baadhi ya duati Ansar Sunna kama vile Dr. Islam. Sheikh Abdul Fadhil alipozungumza alijenga hoja sahihi kabisa kwamba ikiwa Dr. Islam alikuja kwa Barahiani akafanya mihadhara na akazaki dawa yake na akamtakasa Barahiani, hakukataa bidaa zake, maana yake anaunga mkono dawa ya Barahiani. Sasa wao wanakuja kusema, mbona nyinyi mlikuwa mkifanya dawa kwenye misikiti ya watu bid'a, basi na nyinyi ni watu bid'a. Yaani wataka kujenga kwamba Dr. Islam naye alikwenda katika mlango huo, kwamba ni kwenda kufanya dawa salafia kwenye misikiti ya watu bid'a. Shatana bainahum, ni tofauti baina ya mambo mawili. Masalaf wanakwenda kwenye masajidi ahli bid'a kwa sababu ya kwenda kufikisha pale, lakini wanabainisha bid'a, wanawataja watu wa bid'a, mahizbi, wanabainisha misingi ya dawa, hawaungani nao na kusifu yale ambayo wako nayo. Lakini Dr. Islam amekwenda kwa Barahiani, amekwenda akaunga mkono dawa ya Barahiani na akasifu na hajakosoa. Sasa Imamu Ahmad anasema mtu anapokwenda mahala, tizameni anakimbilia kwa nani, anaingia kwa nani. Al-Imam Al-Auza'i anasema man satara anna bid'atuhu lam takhaf anna ilfatu, ambaye itajistiri kwetu bidaa yake, basi rafiki zake na mapenzi yake yako na nani haitojificha kwetu sisi. Tutafahamu kwamba huyu ni mtu wa bid'a, hata kama dawa yake au bidaa yake haidhihiriki kwetu, tutaangalia na amiliana na nani. Kadhalika Al-Amash anasema kanu la yasaluna 'an ar-rajuli ba'da thalathin, salaf walikuwa hawamuulizi tena mtu baada ya matatu, mamshahu wa madkhaluhu wa ilfu min an-nas, matembezi yake atembea na nani, na akiingia anaingia wapi, anaenda na nani, na anatoka na nani, mafungamano yake yako na nani, hakadha. Kwa hiyo sisi tukiangalia huyu mafungamano yake na hawa yalikuwa ni wathika, bali kuwadifai na kuwatetea ambayo ni zaidi, tutasema huyu ni katika wao. Walamma qadima Sufyan ath-Thawri, na alipokwenda Sufyan ath-Thawri al-Basra, alikuwa akitizama jambo la Ar-Rabi, yani Ibn Sabih, na vile anavyoheshimika pale Basra, akawa anauliza kuhusu hali yake, ayu shay'in madhhabuhu, madhhabu yake ni yapi? Qalu ma madhhabu ila sunna, wakawa wanasema kwani haya kuwa madhehebu yake isipokuwa ni sunna. Sufyan akawa anasema man bitanatuhu, ni nani jamaa zake, asubiana na nani? Qalu ahli alqadar, asubiana na watu wa qadar. Qala Sufyan fa huwa qadariyun. Sufyan anasema basi nani qadari? Wewe Sufyan amemhukumu Ar-Rabi ibn Sabih kuwa ni qadari kwa sababu anasubiana na qadaria. Hapo kuna mambo mengi tunayastafidi. Jambo la kwanza, kadhia ya kubidishwa watu kwa sababu ya kukhalifu misingi ya da'wa as-salafia ilikuwepo, hata kama aliyekhalifu amekhalifu msingi mmoja, maadama amefahamishwa na amejulishwa, khalas jambo lake kwisha habari. Na lidhalika Abu Daud as-Sijistani rahimahullah alimwambia Imam Ahmad, ara rajula min ahli sunna ma sahibi bid'ah, Namuona mtu wa sunna asuhubiana na mtu wa bid'a, atruku kalamahu, je niache kuzungumza naye? Qala la, anasema hapana. Au tulimu, kwanza mfahamishe anna rajula alladhi maka sahibu bid'a, mtu ambaye uko naye ni mtu wa bid'a, akiacha sawa, wa illa fa'alhiqu bihi, kama hajaacha mkutanishe naye, kwa maana naye atakuwa ni katika watu wa bid'a. Kwa hiyo kukhalifu msingi mmoja kwa mtoa mtu kwenye sunna. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza kama ni suala la kutahadharisha watu kwa sababu ya kukhalifu misingi ya dawa salafia, hata kama ni msingi mmoja lilikuwepo na lipo. Jambo la pili ni kwamba mtu kusuhubiana na kuwatetea watu wa bid'a ambayo ni zaidi ya kusuhubiana, yani kusuhubiana peke yake mtu anabidishwa kwayo. Je, vipi mtu kuwatetea watu wa bid'a? Na kwa hakika pia limethibiti kwamba yeye anawadifai hao, anamdifai Muhammad al-Imam na hoja zimesimama kwake na ameambiwa hilo. Al-Allama Tuwaijiri rahimahullah ta'ala anasema wa hadha al-kalam min hadha al-imam, maneno haya ya al-Imam Imam Ahmad na maneno ya Ibn Mas'ud yaliyotajwa baadaye ni wajibu kuyatekeleza kwa jamaa tablighi na wale wanaosifu tablighi, wanaotetea tablighi inabidi wabidishwe kwa watu wa bid'a. Kadhalika Sheikh bin Baz aliulizwa katika kitabu chake cha alipokuwa akifanya sharh kwenye sharh Fadhl Islam, asema akiulizwa, je, ni ipi hukumu ya anayewasifu watu wa bid'a na kuwatetea? Akasema alipoulizwa, hal ya'khudhu hukmahum, je huyu atachukua hukumu yao? Anayewasifu watu wa bid'a na kuwatakasa atachukua hukumu yao? Akasema naam, ma fihi shak, hapana shaka, man athna alaihim wa madahum huwa da'in lahum, hadha min du'atihim, anayewasifu watu wa bid'a huyu ni da'in lahum, analingania watu kwenda kwao, ni katika maduati wao. Kwa hiyo hapana shaka kuwa yeye ni katika watu wa bid'a. Kadhalika al-Allama Ahmad bin Yahya an-Najmi rahimahullah ta'ala asema man athna ala al-Magharawi baada an alima nazaghatahu al-kharijiyya yajibu an yulhaqa bihi, ambaye atamsifu al-Magharawi ambaye ni mtu wa bid'a au mfano wake, baada ya kufahamu nazaghati zake za kikhawarij na chembechembe za kikhawarij, basi ni wajibu akutanishe na Magharawi huyo anayemsifu. Kwa hiyo anayemsifu mtu wa bid'a anakutanishwa na mtu wa bid'a. Kisha akasema la a'lamu ahadan min ahli sunna almarufina sayatawaqqafu an ilhaqihi bihi, sifahamu yoyote katika maulama wa sunna au ahli sunna atasimama kunako kumkutanisha huyu anayemsifu al-Magharawi au mtu wa bid'a kumkutanisha naye, hakuna atakayetawakafu katika hili. Kwa hili ni jambo la nne. Kwa ikiwa ni hivyo basi anayesuhubiana na watu wa bid'a, anayewatetea watu wa bid'a ni zaidi kwamba atakutanishwa nao. Kama alivyosema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, ni wajibu kuadhibu watu wa bid'a, bali ni wajibu kuadhibu na kuwasema watakaowatetea watu wa bid'a na kuwahami na kuwanusuru au atakaosaidiana nao. Ni wajibu kuwatahadharisha watu na huyo. Kwa hiyo sisi tumesimama hapo kwenye hii kadhia kwa mujibu wa maneno haya. Jambo la mwisho ambalo nahitimisha nalo hapa ni kwamba Abu Zagari amezungumza maneno tuliyotaja hapo nyuma ya kwamba waliomtetea Muhammad al-Imam ni mashekhe mfano wake, bali zaidi yake. Akamtaja Al-Fauzani, akamtaja As-Suhaimi, akamtaja Abdul Muhsin Al-Abbad. Hawa wamemtetea, wamempa udhuru Muhammad al-Imam kwamba Muhammad al-Imam yeye ana udhuru jamani. Kwa hiyo hawa wamempa udhuru Muhammad al-Imam. Je, sajenga swali, ikiwa Abu Muawiya ni hizbi, unatuambiaje kuhusu hawa mashekhe? Ni jambo muhimu sana, hasa hasa salafi kulifahamu hili ni muhimu sana. Je, unatuambiaje kuhusu hawa mashekhe? Je, unataka kutuambia hawa pia wako katika kundi la al-Imam na ni mahizbi? Simeelewa swali lake alivyojenga. Sasa mara nyingi watu huwa wanachanganyikiwa, hata mahajawi na sema ya al-Hajuri mwasema Sheikh Rabi, si Sheikh nani, Sheikh Ubaid wamembidiisha, lakini Sheikh Al-Fauzani si Sheikh kadhaa.
Amempa udhuru Sheikh Fawzan, amesema ni sunni, ni dai katika wadatu wa sunna, au Sheikh fulani. Anaweza mtu akashikamana na kauli yoyote kumsahihisha shekhe wake. Sasa ili usichanganyikiwe, takana uende na misingi ifuatayo. Msingi wa kwanza kwenye masala ya jarh na ta'dil, kwenye masala ya jarh, kumjeruhi fulani na kumwadilisha fulani, fulani ni thika, ni sunni, salafi. Masala haya yakigongana, hawa maulama wanasema fulani ni mubtadi, ni hizbi, fulani ni dhaifu kwenye masala ya riwaya. Hawa wanasema hapana, fulani ni sunni, fulani ni adil, ni thika, fulani si dhaifu. Zikigongana jarh na ta'dil, kwa ittifaqi ya maulama wa hadithi wanasema yuqaddamu qaul aljarh, itatangulizwa kauli ya mwenye kujeruhi ambayo ni mufassar, ina hujja na dalili. Yatangulizwa kauli ya aliyejeruhi, kauli ambayo itakuwa na dalili, yani maadamu itakuwa na hujja na dalili, itatangulizwa kauli ya aliyejeruhi. Huyo aliyemjeruhi, huyo aliyembidisha, aliyesema fulani ni dhaifu, tunaangalia ametoa hujja. Kama ametoa hujja thabita, basi tutatanguliza kauli yake na tutaziacha kauli za wale waliosema fulani ni sahihi, sahihul hadith, au fulani ni sunni salafi, tutaacha kauli zao hawa. Hili ni jambo la kwanza, na hili wamelitaja kina As-Suyuti rahimahullah katika Tadrib Rawi, kina Al-Baghdadi Al-Khatib kabla yake katika Kifaya, kina Sheikh Al-Albani katika silsila al-ahadith as-sahiha na dhaifa, wameeleza msingi huu kwamba zinapogongana jarh na ta'dil inatangulizwa jarh, ikiwa ni mufassal yatangulizwa jarh. Kwa hiyo kama ametaja sababu za kumjeruhi na kumbidiisha, itatangulizwa kauli yake, zitaachwa kauli za hawa ambao wamemfanyia taadili. Na ndivyo ilivyokuwa tangu zamani. Al-Imam al-Bukhari anamjeruhi huyu, Al-Imam fulani anamzaki huyu. Watu watanguliza kauli ya al-Bukhari kwa sababu kuna hujja, wa annahu qad ittala'a ala ma lam yattali al-mu'addil, na kwamba huyu aliyemjeruhi ameyaona ambayo hajayaona huyu aliyemzaki. Kwa maana al-jarih lahu ziyadatu ilm, aliyemjeruhi fulani ana ziada ya maarifa ambayo ziada hiyo hakuiona huyu aliyesema fulani ni mwadilifu, fulani ni sunni, kwa sababu huyu yeye bana ala al-asl, amejenga katika nini? Asli kwamba fulani ni salama akida na kadha, amejenga katika asli. Lakini huyu aliyemjeruhi ana ziada ya ilmu, kuna mambo aliyoyaona ambayo huyu hakuyaona. Lidhalika maulama wanatanguliza kauli ya jarih. Kwa hili ni jambo la kwanza. Hili sitaki kulitajia akwali na nukuu, kwa sababu jambo liko wazi na tunalitajia nukuu fi ghairi marra. Na mimi nilikuwa nimepanga nianze kujibu kuanzia mwanzo niende nao, lakini naona sasa ngoja niende kwa munasaba kuzungumza Bacho, nitaje haya masala ili nivunje, alafu tusishughulishwe muda mrefu, ili tuendelee sana na durusi, kwa sababu tukishughulishwa muda mrefu kwenye mihadhara kadha kadha, tafanyika siku nyinginezo insha Allah. Lakini tufupishe hivi, nitakaa majlisi nyingine kwa ajili ya kujibu swali pia ambao ameliita ni swali jekundu, akiwaelekezea masalafu, sasa akimtaja Sheikh Abdul Fadhl. Kwa hiyo tutalitaja hilo insha Allah kesho. Kwa hivyo jambo hili la kwanza. Jambo la pili, tusema hawa maimamu waliyempa udhuru Muhammad al-Imam, hawa ni maulama wenye ijtihad, wamejitahidi, lakini haki na sawabu iko na wale walimjeruhi kwa sababu wana hoja na dalili. Ama wao tutasema wamejitahidi, wamekosea, na wao wanasamehewa, bali wana ujira mmoja. Idha hakama al-hakim fajtahada fa asaba falahu ajran. Hakimu alim akijitahidi, ni mujtahid, akijitahidi akahukumu akapatia, anapata ujira mara mbili. Na akihukumu kwa ijtihadi fa akhta falahu ajr, akakosea, akijitahidi akatoa ijtihadi alafu akakosea, anapata ujira mmoja. Na hawa wanaingia huku, kina Al-Fauzani, kina Suhaimi, hawa wataingia huku. Ama kutulazimisha kwamba tuchukue kauli zao kwa sababu hawa wamempa udhuru, kwa sababu wamempa udhuru basi kila inapotokea, yani kwa sababu wamempa udhuru basi tuseme Muhammad al-Imam ni mtu wa sunna, tusiokosoe hawa. Tukienda na kaida hii Wallahi tutasababisha ufisadi mkubwa na kuvunja msingi au misingi kwenye dawa hii. Kwa mfano sasa twende sasa tanazulan, twende kwamba ikiwa Al-Fawzani mwanachuoni mkubwa amempa udhuru Muhammad al-Imam Suhaimi, haya tuseme basi sawa, twendeni basi tusimame tusisemane, kwa sababu maulama pia hao waliosimama huku maulama wana kauli za kina nani? Za maulama, wamewashikilia maulama pia. Tusimseme Muhammad al-Imam na wafuasi wake, kwa sababu wako kina Fauzani, wako kina Abdul Muhsin al-Abbad, maulama. Tusiwaseme hao, tusimili upande mmoja, upande wa jarh. Kwa mujibu wa haya twende nao. Hivi karibuni al-Allama al-Fawzani hafidhahullah ta'ala aliulizwa kuhusiana na Jamaat Ansar Sunna fi Sudan, akasema ni wana sunna na yafaa kusoma kwao. Si mnaelewa ninachosema hapo? Sasa kwa mujibu wa maneno haya Al-Fawzani na kwa mujibu wa maneno yao, kwa sababu yapo maneno ya ulama kuhusu Muhammad al-Imam waliompa udhuru, kwa hiyo tusimseme Muhammad al-Imam, tusiwatahadharisha wafuasi wake. Kwa hiyo kwa mujibu wa maneno haya tukileta hapa, nataka kufanya nini kwenye kadhia Ansar Sunna? Naam, naelewa, lakini kwa maana tunyamaze. Ansar Sunna nao pia ni masunni, wametetewa na maulama, wamepewa tazkia na maulama. Tuna hiyo kaida sasa. Haya, wakubalini Ansar Sunna nyinyi kina Abu Zagari, nyinyi kina Abu Mus'ab, kina Bacho, wakubalini Ansar Sunna. Sababu Bacho ni katika Ansar Sunna, hawa kina Abu Zagari hao. Basi wakubalini Ansar Sunna kwa sababu Fauzani kasema ni wana sunna. Kwa hiyo tunawaambia hivi. Haya, jambo la pili, mahajawira wao wanasema ya al-Hajuri, wako maulama wanawataja wao, wakimtaja pia Fauzani, Al-Fauzani pia haya anamkubali Hajuri. Haya basi na nyinyi pia mkubalini Hajuri, si ndio hivyo? Si mwataka kwamba maadama kuna maulama wakubwa waliyemtetea Muhammad al-Imam, kwa hiyo na wao sasa watakuwa ni bid'a. Kwa hiyo sisi kwa nini tuachane naye wakati maulama wakubwa wamemtetea? Sisi twasema hao maulama hatuwezi kuwaita ni watu wa bid'a, kwa sababu wao ni mujtahiduni, wamejitahidi, wamekosea, watabaki kwenye udhuru. Lakini wewe sasa ambao unakuwa kasuku wa kufuata na unaacha maneno yenye dalili na hujja, ndio utakuwa kasuku, utakuwa ni mtu wa bid'a. Hao ni maulama yako, wana mlango wao hasa ambao hauna wewe. Jambo lingine au kadhia nyingine, mfano Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullah ta'ala, mwanachuoni mkubwa, ameandika kitabati na ana maneno ya kumnusuru na kumtetea Sayyid Qutb. Sasa kwa mujibu wa kusema kwamba Sayyid Qutb ni mtu wa bid'a, basi msiseme Sayyid Qutb ni mtu wa bid'a kwa sababu kuna maulama wamefanyaje? Wamemsifu Sayyid Qutb. Si unataka tuende hivyo? Kwa hiyo tukienda hivyo tutavunja asli katika misingi mikubwa ya dawa hii salafia. Sitasema Sheikh Bakar Abu Zaid amekosea, amejitahidi, amekosea, na yeye atasamehewa kwa kosa lake hili. Ni mwana ijtihadi, ana ujira mara moja. Ndio maana As-Suhaimi rahimahullah, huyo Suhaimi hafidhahullah ta'ala anasema mwenyewe qad akhta ash-Sheikh Bakar Abu Zaid, amekosea Sheikh Bakar Abu Zaid fi thanai ala baadhi kutab al-muasirin, katika kuwasifu kwake baadhi ya waandishi wa sasa hivi. Wa hadhihi hafwa wa zalla minhu, na hili na huku ni kuteleza, ni kosa kutoka kwake Sheikh Bakar Abu Zaid. Naam, hii ndio dawa salafia. Aliyewasifu watu wa bid'a akaacha kauli za wazi zenye hoja katika mjeruhi fulani, mtu wa bid'a, watu wa bid'a, tunasema huyu amekosea, anapewa udhuru, ni wanachuoni na ijtihad, na watu washikamane na kauli ya wale mjeruhi ambayo ina hujja. Sasa hivi tunataka tuamiliane pia na kadhia ya Muhammad al-Imam kuhusu maneno ya maulama kwao, kina al-Allama al-Fuzani, kina Suhaimi, kina al-Abbad, wamempa udhuru kwa sababu ya yale yaliyodhihirikia wao ya juu yani. Lakini hawa maulama wale mjeruhi Muhammad al-Imam akambidisha, ittalau ala ma lam yattali'u haula, wameyaona hawajaona hawa bana wana al-asl, hawa wana ziada ya ilmu na maarifa. Kwa hiyo tutaacha kauli ya hao, tutafuata kauli ya hao. Hakunaga kwamba eti Basi hawa ni maizi. Hatuwezi kuwaita mashehe ni watu wa bid'a ni maizi, kwa sababu hawa wana udhuru kama anavyosema Suhaimi, amekosea, na hili ni zalla kwa maulama. Na ndio maana Al-Fauzani alipoulizwa pia kadhia hii ya Sayyid Qutb, kuna maulama wanamsifu Sayyid Qutb, akawa anasema hilo ni kosa, hawana hujja na kosa ni mardud. Asema hawa maadara wa amma fi, hawajajua yale yaliyoko kwenye vitabu vya Sayyid Qutb, kwa hiyo wanapewa udhuru waliomsifu Sayyid Qutb. Hatuwezi kusema basi tumkubali Sayyid Qutb, au huwezi kutulazimisha kwamba kwa hiyo na Bakar Abu Zaid mtu wa bid'a, hawezi kutulazimisha hivyo. Huyu ni alim, sitofahamu misingi ya akhi, tofahamu misingi, tunasema huyu ni alim mujtahid akhta, hii ni zalla, tunasema kosa lake tuweka pembeni, tuenda na kauli iliyomjeruhi Sayyid Qutb kwa adilla na hujja. Si mnaelewa shabab? Lakini nihitimishe na maneno ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Sheikh Abdul Muhsin kama alivyoeleza Sheikh Suleiman Ruhaili, Sheikh Abdul Muhsin kuhusu mawkifi yake na Abul Hasan al-Maribi ni kwamba yeye kuna wakati alimzaki, alimpa tazkia Abul Hasan al-Maribi. Sheikh Suleiman Ruhaili anasema hivi, Sheikh Abdul Muhsin ma'dhur, Sheikh Abdul Muhsin yeye ana udhuru, li'annahu la yaqra, kwa sababu yeye hasomi yale yanayoandikwa dhidi ya Abul Hasan al-Maribi, akafahamu mikhalafa yake. Yeye amejenga juu ya asli, lakini walioandika dhidi yake Abul Hasan al-Maribi wana hujja na adilla. Kwa hiyo Sheikh Abdul Muhsin ana udhuru, hatuwezi kusema basi na yeye ni mtu wa bid'a, kama Abul Hasan al-Maribi ni mtu wa bid'a, basi Sheikh Abdul Muhsin ni nani? Ni mtu wa bid'a. Hatuwezi kusema hivyo, watasema hivyo wajinga. Tutasema kama alivyosema hapa Sheikh kwamba huyu ana udhuru kwa sababu yeye hajasoma yaliyoandikwa dhidi ya Abul Hasan al-Maribi. Walladhi yaqra'u kalam al-Maribi, lakini anayesoma maneno ya Abul Hasan al-Maribi fima kataba, katika vile alivyoandika kwenye vitabu vyake, alladhi huwa indana mubtadi, ambaye sisi tumzingatie ni mtu wa bid'a, bima kataba, kwa vile alivyoandika, laysa lakum hujja fi kalami al-Abbad, nyinyi hamtokuwa na hujja tena kwenye maneno ya Abbad ambaye yeye hajasoma maneno ya Abul Hasan al-Maribi. Kadhalika tawaambia kina Abu Zagari hayo maneno ya kina Al-Fawzani, kina Al-Abbadi hafidhahumullah na As-Suhaimi, sisi tusema kwamba wao maneno yao haya wao wana udhuru na wala hapana hujja kuhusu maneno yao kwamba eti basi tumshikilie Muhammad al-Imam kwa sababu wamempa udhuru wao. Sisi tutachukua maneno yaliyojeruhi tutawapa udhuru hao, na ni maulama wana ijtihadi, wamekosea, wana ajira, wana ujira mmoja. Shida ni nyinyi sasa mtakaokuja kufanya taasub mkaacha kauli hizi eti kwa sababu wako hao. Wewe hauna nafasi ya kutoa udhuru, muqallid talib hauna nafasi ya kufanya taklidi ukapewa udhuru pia kwa sababu ya kufanya taklidi. Wewe haupewi udhuru kama walivyopewa udhuru hao maulama. Kwa hili lifahamike, kwa sababu pia ni shubha inawatatiza wengi katika shababu, kama walivyotatizwa hawa wanaojidai wao ni maduati. Kwa hii ni majlisi ya kwanza, nimekusanya masala mengi. Nimeanza na utangulizi na kujibu utangulizi wa Muhammad Bacho, lakini baada ya hapo nikaja kwenye kadhia ya kwamba swali lake la kwanza aliuliza kumpelekea au kulielekeza kwa Sheikh Abdul Fadhili, na tusema amelielekeza kwa masalafi kwa ujumla. Jawabu ya swali hilo ni hivi tulivyoeleza. Litakuja swali la pili na la mwisho, kwa upande wake atakuwa tumemalizana naye Muhammad Bacho insha Allah hapo kesho. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa alihi wasahbihi ajma'in.